Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. China yaishutumu Marekani baada ya Rais Donald Trump kuidhinisha sheria ya Hong Kong kujitawala yenyewe. Maandamano zaidi nchini Malta, huku uchunguzi wa mauaji ya mwandishi maarufu wa habari yakiiweka serikali chini ya shinikizo kali. Tutakutana na nyota huyu wa kandanda kutoka Burundi anayekipiga hapa Uingereza. Anatueleza amefikaje hapa.
Ndoto yangu ni kuwa mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa hapa kwenye timu kubwa.
Na katika michezo siku huu ni zamu ya mechi za ligi ya Europa. Lakini mmoja wa wale ambaye anahisi uchungu wa mechi hizi ni Ole Gunnar Solskjaer baada ya vijana wake kupoteza mechi yao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. China imesema Marekani ina nia mbaya, na hii ni baada ya Rais Donald Trump kutia saini muswada na kuwa sheria inayoonyesha kuunga mkono Hong Kong kujitawala yenyewe. Beijing imeahidi kuchukua hatua kali, lakini haikusema ni hatua gani. Sheria hiyo mpya itaifanya Washington kuweza kuchunguza harakati za Beijing Hong Kong. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Eneo hili la chuo kikuu limekuwa ni uwanja mapambano, moja ya mapigano makali ya kuikomboa Hong Kong. Ni silaha zao hizi tu za kienyeji na zimewafanya polisi kukaa mbali. Hata hivyo, leo hii maafisa wameingia na kuanza kuondoaondoa vitu. Asubuhi nzima polisi wamekuwa wakikusanya chupa zenye mchanganyiko vya vilipuzi walizoziacha waandamanaji. Wakati huo huo, China imekuwa ikimshtumu Rais Trump kwa kurusha bomu lake mwenyewe la petroli kwenye hali iliyoko Hong Kong.
I hereby grant you a full and complete pardon.
Mbali na kutoa msamaha, rais ametia saini sheria mpya ambayo itafuta hadhi maalum ya kibiashara ambayo Marekani inaipa Hong Kong. Hii ikiwa China itachukuliwa kama imedhibiti uhuru wa Hong Kong. Hatua hii imezusha hasira Beijing, ambako maafisa wanasema Marekani imekuwa upande wa wahalifu wenye fujo.
中国政府反对任何外部势力干预香港 事务的决心 坚定不移，贯彻一国两制的方 针的决心坚定不移，维护国 家主权、安全、发展利益的 决心坚定不移。
Serikali ya Uchina itapinga taifa lolote linaloingilia masuala ya Hong Kong. Tunashauri Marekani iwe makini sana, la sivyo tutachukua hatua dhidi yao pia. Marekani itakuwa na lawama kwa lolote litakalotokea.
Lakini Hong Kong kwenyewe, vuguvugu la wanaotaka demokrasia ambalo limepata ushindi katika uchaguzi wa mitaa, wamemshukuru Rais Trump kwa kuwapa ushindi wa pili ndani ya wiki hii. Mwanaharakati mmoja maarufu ametoa wito kwa nchi nyingine kuiga hatua hiyo ya Marekani.
For U.S. President signed on the Hong Kong Human Rights and Democracy Act, that's the remarkable achievement for all the Hong Kongers.
Rais wa Marekani ametia saini sheria juu ya haki za binadamu na demokrasia Hong Kong. Ni mafanikio makubwa sana kwa wa Hong Kong.
It just encouraged world leaders around the world and politicians aware that it's time for them to stand for Hong Kong.
Inawahamasisha viongozi wa duniani kote na kuwafahamisha wanasiasa kwamba wakati umefika kwa wao kupigania Hong Kong.
Lakini kwenye chuo kikuu kilichoharibiwa, maafisa wa polisi wanaoungwa mkono na China wameshughulika kukusanya ushahidi dhidi ya waandamanaji ambao wanatarajia kwamba watafikishwa mahakamani. Yote haya ni katika jiji lililo mashakani linalosababisha kuzidi kuongezeka kwa hali ya wasiwasi baina ya mataifa mawili makuu duniani. Suluma Kasim, BBC.
Na tuzungumzie swala hili kwa undani zaidi, tuungane na Goodluck Ngingo akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana Bwana Ngingo. China wamesema wametishia kwamba watachukua hatua dhidi ya hatua hii ya Marekani kuunga mkono Hong Kong kujitawala yenyewe. China inaweza kufanya kitu gani?
Kwa Uchina ambacho inaweza kufanya, inaweza kwa sababu tukumbuke kwamba Marekani ina makampuni zaidi ya 1400 ambayo yanafanya biashara Hong Kong, na kuna Wamarekani zaidi ya 80,000 ambao wanaishi na kufanya biashara Hong Kong, na imekuwa mara kadhaa ni kawaida ya Uchina pale inapotofautiana na nchi nyingine kuweza kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kuuminya nafasi ya kuweza kufanya biashara kwa makampuni ambayo yako katika maeneo yake hususan hata China mainland. Kwa hiyo tunaamini kwamba Uchina inaweza kutumia karata yake hiyo ya kuweza kuminya yale makampuni ya Kimarekani ambayo wanafanya biashara Hong Kong. Na pia hata katika majadiliano ambayo yanaendelea ya mgogoro wao wa kibiashara kwamba Uchina inaweza ikaamua aidha kusita Ama kuendelea kususia baadhi ya mambo ambayo yako katika mkataba ambao ulitarajiwa kusainiwa Disemba 15 kati yake na Marekani. Kwa hiyo inaweza kutumia hii kama sehemu ya kuweza kujaribu kuitikisa kidogo Marekani.
Kwa kifupi kabisa tukitizama Hong Kong, umuhimu wake ni nini pale ilipo?
Hong Kong ni kitovu cha biashara kwenye ukanda ule wa Asia, na tukumbuke kwamba Hong Kong imekuwa sehemu muhimu katika uchumi wa China kwa sababu hata katika masoko ya stock pia yanafanyika Hong Kong baada ya Tokyo. Kwa hiyo imekuwa na umuhimu kwa uchumi katika Uchina yenyewe na pia hata katika Marekani, kwa sababu imekuwa ni kama eneo la kimkakati katika kufanya biashara katika ukanda ule wa Asia ukiitoa Tokyo. Kwa hiyo ni muhimu kwa Marekani na muhimu pia kwa Uchina katika mfumo mzima wa kibiashara, hususan hata masoko ya kifedha mengi yamekuwa yakifanyika zaidi Hong Kong, na makampuni makubwa yamekuwa yakitumia kama kituo chake cha kuendesha shughuli zake za kibiashara.
Na hatua hii ya kupitisha, Marekani kupitisha, inatoa ujumbe gani? Manake China inasema inaingilia siasa zake za ndani.
Na Marekani ilikuwa ni lazima iweze kupitisha kwa sababu tunaona kwamba imekuwa ikiingilia migogoro mingi, mfano hivi karibuni tunaona Venezuela, hata Iran. Sasa kwa kulinyamazia kimya swala la Uchina hususan Hong Kong, Marekani ilikuwa inaonekana inashindwa kuchukua ile nafasi yake kama nchi ambayo inaongoza na kukemea pale mahala ambako kunakuwa na ukiukaji wa haki za binadamu na demokrasia. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la lazima kuonyesha kwamba haifanyi tu kwenye nchi ndogo, lakini pia inaweza kufanya hata kwenye nchi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kuonyesha kwamba bado Marekani inajali haki za binadamu na mambo ya kidemokrasia. Kwa hiyo ndio maana ikabidi iweze kupitisha ule muswada ambao baadaye umekuwa sheria ambao unaangalia haki za binadamu na demokrasia nchini Hong Kong. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba bado inathamini na kujali demokrasia na haki za binadamu duniani, si tu kwenye nchi ndogo, hata kwenye nchi kubwa ambazo zinakiuka masuala ya demokrasia na haki za binadamu.
Good luck Ngingo, asante sana mchambuzi wetu huyo wa siasa za kimataifa akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kamanda mmoja wa jeshi la Iraq ambaye alipelekwa katika mji wa Nasiriyah ulioko kusini mwa Iraq amefukuzwa kazi baada ya majeshi ya usalama huko kuwaua waandamanaji 25 wanaoipinga serikali. Waziri Mkuu Adel Abdel Mahdi alimtoa kamanda huyo Jamil Shumari saa kadhaa tu baada ya kupelekwa katika mji huo kurejesha hali ya utangamano. Mapema mamlaka zilifyatua risasi huku wakiwaondoa waandamanaji kutoka katika daraja moja. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema limesafirisha waasi wapatao 130 wa Yemen ambao walikuwa wafungwa wa kivita nchini Saudi Arabia. Kurejea kwa wafungwa kunaonekana kuwa ni jambo muhimu katika utaratibu wa kutatanisha na unaofanyika taratibu ili kukomesha mapigano nchini Yemen baina ya Saudi Arabia na majeshi ya waasi wa Houthi. Mapema wiki hii Saudi Arabia ilitangaza kwamba ingeachia huru kundi la watu waliokamatwa wakipigana kwa niaba ya Wahouthi. Mamlaka za Uganda zimewafukuza Wanyarwanda 32 baada ya kufanyika shughuli ya kuwasaka wahamiaji wasio halali. Kundi hilo la watu lilikuwa miongoni mwa watu 200 waliokamatwa siku ya Jumanne, ikiwa ni sehemu mojawapo ya hatua kali dhidi ya watu wanaoingia Uganda kinyume cha sheria. Hatua hiyo inafuatia kufukuzwa kwa zaidi ya Waganda 40 kutoka Rwanda wiki chache zilizopita. Serikali ya Malta iko kwenye shinikizo kali huku maandamano yakiendelea kufuatia mauaji ya mwandishi wa habari maarufu Daphne Caruana Galizia aliuawa miaka miwili iliyopita kwa bomu la kutegwa kwenye gari. Alikuwa anachunguza ufisadi kisiwani humo. Kifo chake kilishitua watu wa Malta na familia yake imekuwa ikiongoza kutoa wito kudai haki itendeke, ikiwemo kufanyika uchunguzi wa wazi. Maafisa watatu waandamizi kutoka serikali ya Malta wamejiuzulu, wote wamekanusha kufanya makosa yoyote yanayohusiana na kifo cha mwandishi huyo Galizia. Waziri Mkuu wa Malta Joseph Muscat anakabiliwa na wito wa kujiuzulu. BBC imekwenda Malta kupata taarifa zaidi kama Alex Muridhi anavyosimulia.
Mafia wanapiga kelele, rushwa. Hasira yao inaelekezwa kwa wanasiasa ndani ya bunge la Malta. Kwa nini mko hapa leo?
Kwa sababu si tu kwamba wamemuua mwandishi kwa ajili ya pesa na madaraka, lakini pia wameiharibu nchi hii.
Mwandishi huyo na mama wa watoto watatu alikuwa Daphne Caruana Galizia. Miaka miwili iliyopita watu watatu walikamatwa kwa kutega bomu lililolipua gari lake. Lakini nani aliamuru wauawe? Uchunguzi umekuwa taratibu sana, na kwa sababu wamekuwa wakilindwa kutoka juu. Ndani ya umati huu yuko mpwa wake.
Inakasirisha kuwa hakuna chochote kilichofanyika kwa miaka miwili sasa. Tunataka haki, tunataka majibu.
Waandamanaji wana hamasa, huenda rushwa hatimaye ikakabiliwa Malta, ufisadi ukakomeshwa, wakati wachunguzi wanalenga baadhi ya watu matajiri na wenye nguvu zaidi. Ndani ya muungano wa Ulaya, Malta ilijipatia utajiri na mwandishi Daphne Caruana Galizia aliandika namna matajiri walivyohusishwa na utajiri huo. Wiki iliyopita, polisi wanaochunguza mauaji yake walimkamata Yorgen Fenech, mmoja wa matajiri zaidi Malta. Wiki hii Konrad Mizzi, waziri aliyempa zabuni kubwa ya nishati, alijiuzulu. Pia mkuu wa watumishi ofisi ya waziri mkuu Keith Schembri naye akajiuzulu. Amekuwa akihojiwa na polisi.
L-istituzzjoni ta' pajjiżna.
Jana jioni, waziri mkuu Joseph Muscat hakuonyesha ushirikiano. Upinzani kisiwani Malta unataka akae pembeni ili kwamba asiingilie uchunguzi. Amekataa, wakatoka nje. Na nje ya ofisi ya waziri mkuu, dada wa Daphne Caruana Galizia aliiambia BBC kiwango cha rushwa sasa Malta, Ulaya haina budi kuwa na wasiwasi.
Very importantly, for the sake of security of everybody in Europe.
Muhimu zaidi kwa ajili ya usalama wa kila mtu Ulaya, wachunguzi wa Malta wanaojaribu kufuatilia mkondo wa fedha chafu wanahitaji kusaidiwa kadri iwezekanavyo kutoka mashirika ya nje kuhakikisha wanafuatilia ushahidi kokote uliko na kuhakikisha kila anayehusishwa sheria ichukue mkondo wake.
Haki ikimaanisha hila zote za uhalifu uliochunguzwa na kuandikwa na dada yake ufuatiliwe, si mauaji tu. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. China imesema Marekani ina nia mbaya baada ya Rais Trump kutia saini muswada na kuwa sheria inayoonyesha kuunga mkono Hong Kong kujitawala. Beijing imeahidi kuchukua hatua kali, lakini haikusema ni hatua gani. Maandamano zaidi Malta, huku upelelezi wa mauaji ya mwandishi mmoja maarufu wa habari ukiweka serikali katika shinikizo kubwa. Na Afrika ina idadi kubwa ya watu wanaopatikana na saratani ya shingo ya uzazi duniani. Wanawake wengi barani humo wanagunduliwa kuwa na ugonjwa huo huwa ni wakati saratani imefika katika viwango hatari, na mara nyingi matokeo huwa si mazuri. Tofauti na saratani zingine ya shingo ya uzazi ni mojawapo ya zile ambazo zinaweza kuepukika na ambazo zinatibika. Kabla ya mwaka 2011 hakukuwa na ukaguzi wa saratani ya shingo ya uzazi wala chanjo ya HPV katika hospitali za umma nchini Rwanda. Lakini sasa wataalamu wanasema Rwanda huenda ikawa nchi ya kwanza Afrika kuangamiza ugonjwa huu. Millicent Akeyo ana maelezo zaidi.
Saratani ya shingo ya uzazi ni ya nne miongoni mwa saratani zinazowapata wanawake duniani. Angeline Usanase aligunduliwa kuwa na saratani hiyo akiwa na umri wa miaka 67.
Miaka yote nilikuwa wa afya nzuri sana, lakini mnamo mwaka wa 2017 niliona matone ya damu na ilinishangaza sana kwa kuwa nilikuwa nimepitisha umri wa kupata hedhi. Nilifika kituo cha afya na hapo ndipo walinishauri nikafanyiwa uchunguzi. Daktari alinieleza kuwa ninao ugonjwa wa saratani katika awamu ya kwanza. Nilishtuka sana na hata sikutaka kukubali.
Angeline alianza punde matibabu ili kuzuia kuenea kwa saratani hiyo.
Niliagizwa kwenda hospitali moja nchini Kenya mnamo mwezi Machi mwaka jana ili kuanza matibabu ya kuchoma kwa miale.
Matibabu ya saratani nchini Rwanda inatolewa kwa malipo. Angeline ni miongoni mwa wachache walionufaika kwa kupata ufadhili wa serikali kusafiri nje ili kutibiwa, na hii leo anasema hana saratani tena. Chanjo ya HPV inazuia maambukizi ya virusi ambavyo husababisha saratani ya shingo ya uzazi. Lakini ni nchi chache pekee ambazo zimefanikiwa kuwafikia wasichana wengi zaidi katika kutoa chanjo. Mwaka wa 2013, Rwanda ilianza kutoa chanjo hii ya HPV kwa wavulana pia.
Ni mwanzo wa mradi huu. Kulikuwa na habari nyingi tu zisizo za ukweli pamoja na dhana potovu, watu wakisema kuwa chanjo sio nzuri kwa watoto wetu na kuwa itawafanya wawe tasa. Haya ni mambo tuliyokabiliana nayo hapo awali, lakini tunazidi kuwaelimisha watu kupitia watu wanaoamini katika jamii kama vile wahudumu wa afya, viongozi wa jamii, na sasa tunaweza kusema kuwa dhana hizo potovu hazipo tena.
Nchi hii imepiga hatua katika kukabili saratani ya uzazi. Uchunguzi wa ugonjwa huu umetolewa kwa umma bila malipo yoyote. Katika hospitali ya Nyarugunga, wanawake zaidi ya 250 walitarajiwa kukaguliwa saratani ya uzazi siku hii.
Lengo la uchunguzi wa mapema sio kutafuta ishara za saratani, bali ni kutafuta chembechembe zinazojitokeza kabla ya saratani. Tukimpata mwanamke na hizo ishara, inakuwa rahisi kutibu.
Nchi nyingine zilizoanzisha chanjo ya HPV ni kama vile Botswana, Uhabeshi, Zimbabwe, miongoni mwa nyingi nyinginezo. Wataalamu wanasema matokeo ya sasa yanatoa matumaini kwamba chanjo ya HPV huenda ikawa suluhu la kuangamiza ugonjwa huu. Millicent Akeo, BBC, Dira ya Dunia.
Naam, Falone Sumaili kutoka Burundi ni kati ya wanawake wachache sana kutoka Afrika ambao wamefanikiwa kutimiza ndoto yao ya kucheza soka hapa Uingereza. Kabla ya kuanza kuichezea Bradford City Women barani Afrika, aliweza kuichezea soka ya wanawake katika nchi tatu tofauti Afrika Mashariki. Peter Musembi wa kitengo chetu cha BBC Michezo ana maelezo zaidi katika hii ripoti ambayo inaanza kwa Falone mwenyewe akielezea juhudi zake katika timu.
Sasa hii fursa napata, tufakie niitilie bidii kwa sababu wako nyuma, wako naniangalia na wao wafanya seme Falone alitia bidii alifika hapa, na sisi tukifanya hivi tunaweza fika pale.
Falone alisajiliwa na klabu ya wanawake ya Bradford City Women punde baada ya familia yake kuwasili Uingereza kama wakimbizi mwaka 2018. Alianzia soka nchini Burundi ambako familia yake iliishi kwa miaka 15 kama wakimbizi kutoka Kongo huku wakiomba hifadhi Ulaya.
Na hii ndo timu yangu nilianza nayo, inaitwa La Colombe. Mimi huyu hapa. Nilifika hapa Bradford, niliuliza Bradford ya wanawake iko ama? Akanambia iko, nikasema acha nika tap kwenye YouTube nikaangalia, nikasema hii kweli ni soka kweli, lakini naona hapa mimi naweza nikaweza. Tuni ile tu au ya kuwa na ile nafasi ya mtu kutoa hapa kukupeleka.
Alisaidiwa na mhudumu wa wakimbizi mjini Bradford.
Taambia na mama anagisa niambia aliongea na wewe kwenye email, alitest Bradford kwenye email akasema piko mchezaji anatoka Burundi anacheza soka, mnaweza mkamkubali akuje tu kufanya zoezi. Akasema hakuna shida, akuje tukiona mchezaji mzuri sawa.
Alialikwa kwenye mazoezi na baada ya kuona uwezo wake, Bradford City Women hawakusita kumchukua mara moja.
Ni hodari sana anapokuwa na mpira na tulihitaji mshambuliaji mwenye sifa kama zake. Tunafurahi sana kuwa naye katika timu na kuonyesha kwamba haijalishi wewe ni nani au uko wapi duniani, unaweza kufanya jambo la maana.
Hadi sasa msimu huu Falone amefunga goli 7 katika mechi 8.
Naweza kuifikisha timu mbali. Ndoto yangu ni kuwa mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa hapa kwenye timu kubwa. Unajua mtu kusema kufanyikiwa, kama mimi hapa siyafanyikiwa. Kama ungali unajua kama ungali unatumika kazi au yafanyikiwa. Wenye washafanyikiwa Lampard, Zinedine Zidane, Pele, Maradona, wale washafanyikiwa kwa sababu Eto'o Fils, Drogba, yani wale walistaafu, unaona kweli wanasema huyu alifanyikiwa kutokana na soka, kikala chini hata akisema story yake alifanyikiwa. Ndo ningali naanza na siyafanyikiwa, yani ndo ningali naanza, labda mbele kwenda sema nilifanyikiwa, lakini sio kwa sasa.
Naam, ni Falone huyo kutoka Burundi. Hii ni Dira ya Dunia, tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na BMW.
Asante Salim. Tunaanza na kandanda ambapo mechi tatu sasa zimekamilika na mojawapo ya mechi ni ile ya Astana ya Kazakhstan dhidi ya Manchester United. Hata hivyo, United wamemaliza wakiwa wanyonge kwa kufungwa magoli 2-1. Washindi wengine ni Getafe na FC Krasnodar. Mechi 24 zinachezwa hii leo huku zingine 11 zikiwa zinaendelea sasa hivi. Na mechi nyingine itakayochezwa usiku huu ni ile ya Arsenal, na kocha Unai Emery amesema ana uhakika ameandaa kikosi chake vya kutosha na kwamba ana imani mambo yatakuwa mazuri. Arsenal wanakutana na Eintracht Frankfurt na Emery yuko kwenye shinikizo kutokana na vijana wake hawa kutopata ushindi katika mechi 6 sasa. Hata hivyo ameshinda michuano hii mara tatu akiwa na klabu ya Sevilla. Tayari tunajua timu 8 ambazo zimefuzu hatua ya mchujo katika michuano ya klabu bingwa Ulaya.
Manchester City, Tottenham Hotspur, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Juventus, Real Madrid, Barcelona na RB Leipzig. Nafasi zingine 8 zinawaniwa na moja ya timu hizo ni mabingwa watetezi Liverpool ambao wanahitaji ushindi dhidi ya RB Salzburg baada ya kutoka draw na Napoli. Napoli nao wanakutana na Genk katika mechi za mwisho. Timu ya kutoka Ukraine Shakhtar Donetsk pia wanahitaji kuwashinda Atalanta ili kumaliza katika nafasi ya pili baada ya City. Inter watafuzu tu ikiwa watawashinda Barcelona. Iwapo watapoteza, basi Dortmund ambao watakutana na Slavia Prague watafuzu ikiwa watapata alama nzuri kuliko Inter. Chelsea itafaulu iwapo watawashinda Lille katika mechi ya mwisho. Mechi hizo za mwisho zitachezwa Disemba tarehe 10 na 11. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amepima uzito jijini Dar es Salaam kwa ajili ya pambano lake dhidi ya mwanamisumbwi wa Ufilipino Arney Tinampay litakalofanyika kesho usiku kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wawili hao wanashindana katika uzani wa Super Welter huku Mwakinyo akionekana kuwa na tajriba zaidi. Mwakinyo ameorodheshwa kama bondia wa 19 bora duniani huku akiwa amepigana katika mapigano 18 na kupata ushindi 15. 11 kati yao ikiwa kupitia KO na kushindwa mara mbili tu. Mfilipino Tinampay ameorodheshwa nambari 192 duniani akiwa ameshinda mara 26. Huku wakitunishana misuli, Mwakinyo ameomba Watanzania wajaze uwanja.
Na naamini ninachokifanya kama ambavyo Watanzania wananitumainia. Naamini kesho ni siku kubwa sana kwangu, lakini Mfilipino atakuwa na usiku mrefu sana kwa sababu watu waamini atakachokiona. Imani yangu inaniambia hivyo. Lakini pia kitu kingine kinachoniuma kidogo, support ndogo sana nchini kwetu, kwa sababu sisi ndo maboksa ambao tunamsikiza Alikiba, ndo maboksa tunamsikiza Diamond, maboksa tunamsikiza Ommy Dimpoz, lakini tunacheza nyimbo zao pia, lakini hatuwaoni katika event kama hizi, wakati sisi tunafanya vitu kwa niaba ya Watanzania na tunasupport kazi zao, inapaswa na wao wasupport kazi zetu, kwa sababu ndo pamoja kulijenga taifa.
Timu ya taifa ya Kenya ya raga ya wanawake wachezaji 7 kila upande inapitia wakati mgumu katika mazoezi yao kwa maandalizi ya michuano inayoandaliwa Dubai kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 Disemba. Haya yanajiri huku shirikisho la raga nchini humo likikumbwa na changamoto ya fedha. Mwandishi wa BBC Lino Shira ametuandalia taarifa hii.
Timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande ya wanawake hapa nchini Kenya maarufu Kenya Lionesses wanaendelea na maandalizi, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kufuzu kwa michezo Olimpiki mapema mwezi Oktoba.
Maandalizi ya Lionesses hata hivyo yanaendelea huku malumbano kuhusu ukosefu wa fedha katika shirikisho la raga nchini Kenya yakishika kasi. Inahofiwa hii huenda ikaathiri uwezekano wa timu hii ya Lionesses kushiriki mashindano ya wachezaji 7 kila upande yaliyoandaliwa Dubai.
Tumetangaza kikosi kwa sababu tuliweka hii ahadi, ila hatujapokea udhamini wowote wala tiketi za ndege. Kama hali itabaki kuwa hivi, basi timu haitosafiri.
Hata unajiuliza kwa nini sasa nacheza kila siku, tunapotarajia kusafiri hakuna pesa ama hamtaenda kucompete, inakumaliza nguvu na unasema ama niwache hii mchezo niende nitafute pesa nje.
Lionesses walifuzu kushiriki michezo ya Olimpiki kwa mara ya pili mfululizo.
Come 2020 hatuendi pale ati ni surprise. Hii si surprise kwetu. Tunaenda pale kuonyesha kila mtu hapa nje Kenya na the world that hata sisi tunaweza kuwa hapo high level.
Kufuatia idadi chache ya mashindano ya raga ya wanawake, mashindano ya Dubai yana umuhimu mkubwa katika kujipima nguvu kabla ya Olimpiki. Lynn Wachira, BBC, Nairobi.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.